Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV, karibu kwenye dondoo za kimichezo, na leo hii tunakwenda kutazama mchezo ambao utapigwa hii leo wa CRDB Bank Federation Cup, ambapo Mashujaa anakwenda kumkaribisha Simba mnyama mkali kutoka hapa Tanzania, na niko na Thabiti hapa kuhakikisha tunakwenda kuzungumzia mchezo huo kwake yeye kama mchambuzi anakwenda kutazama utakuwa ni mchezo wa namna gani. Jina langu ni Mwanaidi Ramadhani. Thabiti, mambo vipi?
Safi, kwema.
Wema, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Sasa Mashujaa leo anakwenda kumkaribisha Simba Sports Club kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Kwako wewe unaotazama unakwenda kuwa mchezo wa namna gani kwa dakika 90?
Ya, naenda kuangalia, tunaenda kuona mchezo kwanza. Utakuwa mchezo sio wa kuvutia sana, ila utakuwa wa kimbinu zaidi. Naona kabisa Mashujaa watakaa nyuma kusubiri Simba kitu watachokifanya, na wao ndo watareact, ila Mashujaa yani ijiandae kukutana na mnyama aliyejeruhiwa. Kwa hiyo Simba watakuja kupushi, iwe mvua iwe jua, ili waweze kupata matokeo. Na unajua hizi ni mechi za knockout, kwa hiyo Simba wataforce kile inawezekana wapate kuendelea mbele.
Suleiman Matola, kocha msaidizi wa klabu ya Simba, amezungumza na kusema mchezaji pekee ambaye atakosekana kwenye huu mchezo ni Henock Inonga ambaye alipata majeraha kwenye mchezo ule wa Cairo kule jijini Misri dhidi ya Al Ahly. Kuna kwenda kuwa na mapungufu yoyote kwenye eneo la ulinzi au waliopo wanaweza kukava hiyo nafasi?
Kwa level ya mashindano ya ndani sidhani kama hata akicheza Kennedy Juma au Hussein Kazi kutakuwa na mapungufu mengi, labda tu yaje kuwa kimaelewano kati ya Che Malone na beki yote atakayecheza naye, lakini bado naona Simba hawatakuwa na wakati mgumu kwa ajili ya kumkosa Inonga.
Mashujaa wanatakiwa kuingia na mbinu ya namna gani kwenye huu mchezo? Simba ana hasira kweli kweli. Ametoka kupoteza mchezo muhimu, ni kama mashabiki wanahitaji kuwa na matumaini na timu yao. Mashujaa wanatakiwa kujihadhari hasa kwa maeneo gani, ama umakini uwe wapi zaidi kuweza kuhakikisha Simba hawapati matokeo.
Simba watashambulia kwa spidi na watakuwa bize muda mwingi kuprocess mipira kuelekea katika lango la Mashujaa. Sasa Mashujaa naona tu wakubali Simba wafanye hichi kitu, waje wawasubiri, ila watakapopoka mipira wafanye mashambulizi ya kustukiza kwa haraka kwenda mbele. Kama unavyoona katika mechi zilizopita, Simba sio mzuri kwenye kufanya coverage ya haraka pindi wanapopoteza mipira, na ndo wameruhusu magoli mengi ya aina hii.
Kuna mabadiliko yoyote tutarajie kwenye kikosi cha Simba? Uchovu wa wachezaji ambao wamekuwa wakitumika back to back kwenye mechi tofauti tofauti, unayaona mabadiliko kwenye kikosi cha Simba ama Benchika anaweza kuja na full mkoko, kwa sababu hapa kunahitajika ushindi ili timu iweze kufuzu hatua ya robo finali?
Ya, kama tulivyosema mara ya kwanza, hii ni mechi ya knockout, kwamba ukisema uje kujaribu utakuta umeteleza, umetoka, alafu utakosa cha kuambia nani wapenzi wa timu ya Simba. Lakini naona kabisa Benchika atakuja full mkoko, hatakuwa na excuse, labda kama hatakuwa tuna mabadiliko anaweza kwa nafasi moja au mbili, lakini asilimia kubwa itakuwa ni kikosi kile kile kilichotoka kucheza kwenye Champions League.
Simba kuna makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye michezo yao. Tukumbuke mchezo dhidi ya Tanzania Prison, makosa ambayo wamekuwa wakifanya kwenye idara ya ulinzi, na leo hii kama tulivyozungumza mwanzo, Henock Inonga anakosekana. Mchezo ule pia alicheza Che Malone pamoja na Kenneth Juma. Kuna makosa ambayo yalikuwa yamejitokeza kwenye ule mchezo. Leo hii wanapaswa kufanya nini Simba ili kuto kufanya yale makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye michezo tofauti tofauti?
Ifahamike sio kila kosa labda inaweza ikasababishwa na beki 4 ya Simba. Hapana. Makosa kwa mimi kosa naona inaanzia katika kiungo mkabaji namba 6, yani coverage imekuwa ndogo kipindi hata ukiangalia kwenye goli la Champions League, nani Anthony Modeste amemhold Che Malone nyuma, akaja akaseti mpira, mtu akaja akafunga kitu kiwepesi, lakini sasa kwa kujiuza kwa haraka haraka yule hadi anasetiwa alipotoka kiungo namba 6 alikuwa wapi?
Alikuwa wapi?
Kwa hiyo coverage ya kiungo namba 6 imekuwa ndogo sana Simba katika kuilinda beki 4 watu wasiifikie kila wakati.
Kila wakati. Thabiti, kuna kama tulivyozungumza hapa, kuna magoli ambayo yakifungwa watu wengi lawama wanaishia kutoa kwa golikipa ama lawama wanaishia kutoa kwa mabeki wa kati. Lakini kama ulivyozungumza, kuna makosa ambayo yanatendeka, inawezekana kuanzia kwa washambuliaji pia wa mbele, labda kupokwa mipira ama viungo wa katikati. Lakini sana sana tuangalie hawa viungo wa katikati. Simba ni kweli hawana kiungo asilia mkabaji kwenye eneo la katikati?
Ya, kiungo wanaye ni wawili
Mkabaji kabisa.
Kwa mkabaji kabisa naona ni yupo mmoja, Mzamiru Yassin.
Kanute, Babakar, Ngoma.
Kanuti ukiangalia aina ya mpira wake, yani kwamba anaweza kakaba, lakini Kanuti amekuwa si mtu anayeogopa matukio hatari, kwamba aidha unaweza ukapata kadi akaweza akapata kadi ya njano muda wote au nyekundu muda wote. Lakini ukija kwa Babacar Sarr na Ngoma ni viungo ambao wanaenjoy kuwa na mpira pia, yani kwamba wanakuwa na usahihi wa kupeleka mashambulizi mbele kwenye passing na kujenga mashambulizi, lakini sio ile tumepoteza mpira kufanya ile coverage ya haraka, yani sio ma sprint. Yani kwa hapa Simba eneo hili wanahitaji rana kama Mzamiru Yassin ndio kidogo anaweza akatibu ili tatizo.
Eneo la golikipa unaona Ali Salim apewe wanasema time ya kucheza kidogo ili kurudisha ule ubora wake ambao amekuwa nao, na Ayubu apumzike kidogo kwenye hii mechi.
Kwa golikipa Simba katika hizi ligi za ndani naona anaweza akadaka mtu yoyote. Tusema tu inatofautisha na klabu bingwa ile inahitaji uzoefu, lakini kwa mashindano ya ndani hata akidaka Hussein Abeli ni mzoefu, akidaka Ali Salim, Feruzi, yoyote anaweza akadaka.
Na uzuri Benchika atabiriki kabisa. Anaweza kikosi kikatoka leo hii golini yuko Feruzi.
Ya, inawezekana kwa sababu kama nilivyosema mashindano ya ndani anaweza akadaka yoyote tu, amekuwa
Lakini umezungumza kwamba ni knockout hapa, ukipigwa uko nje.
sawa, ni ukipigwa uko nje, lakini kwa unaangalia na opponent naye kidogo unayekutana naye sio wa mzito kihivyo, kwa mimi ninavyoona.
Kwa unaweza ukamweka yoyote ili mradi kumpa fitness kwenye nafasi yake ambayo anaitumikia.
Ya.
Mtazamaji wa Rabbi TV, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, tuko kwenye dondoo za kimichezo na tunautazama mchezo wa Mashujaa dhidi ya Simba Sports Club ambao utapigwa hii leo saa 10 kamili za jioni kwenye yale mashindano ya CRDB Bank Federation Cup. Na Thabiti hapa amezungumza mengi sana kuelekea mchezo wa hii leo ambapo Simba atakuwa ugenini kule Tanganyika kuweza kukipiga na Mashujaa. Thabiti, tumalizie kwa kuzungumzia mchezo sasa kwa ujumla. Mashujaa wamefanya usajili kwenye dirisha dogo, kuna baadhi ya wachezaji wamewaongeza kwenye kikosi na wamekuwa na faida kwa namna moja ama nyingine kwenye kikosi cha Mashujaa. Mfumo wa namna gani utakuwa bora kwa Mashujaa kwa dakika zote 90? Wapishane na Simba, yani twende njoo nije, ama waheshimu na kufanya counter attack kwenda kushambulia lango la Simba?
Ya, mimi naona kuwaheshimu Simba ndio itakuwa mbinu bora zaidi kwa Mashujaa katika kukabiliana naye kuliko kutaka kupishana naye, kwa sababu ukitaka kupishana na Simba ndio utaacha mianya ya viungo wao akina Clatous Chama na ni Saido Ntibazonkiza, yani kuwa huru kama kuweka pasi za magoli au aidha hata kufunga wao, kwa sababu unaposema mpishano utakuwa kuna muda utafika utakuwa na idadi ndogo ya watu wanaozuia, wengine wanaweza kwa wapo juu wasirudi kwa wakati. Na Simba hata kama ana tatizo la kufunga magoli, sio kwa mechi ambayo utampa kabisa open. Hiyo imeonekana kwamba katika mechi ya dhidi ya Jwaneng Galaxy wale walikuwa wanataka kupishana na Simba tu muda wote, na kwenye eneo la uzuiaji wanakuwa na namba ndogo, kilichowakuta kimewakuta vile goli 6. Kwa hiyo sio swala zuri kuwadharau sana nani safu ya ushambuliaji wa Simba eti useme tu upishane nao, pia bado ina watu hatari.
Kwa Mashujaa wanatakiwa kucheza kwa kutumia counter.
Ya kutumia counter attack kwa heshimu, kuangalia namna gani Simba watakapocheza wapoko mipira ili kuitupa mbele kwa haraka kwenda kwa washambuliaji wao akina Adamu Adamu.
Mtazamaji wa Rabbi TV, tulikuwa kwenye dondoo za kimichezo na kubwa tulikuwa tukizungumzia mchezo wa Mashujaa dhidi ya Simba hii leo kwenye mashindano ya CRDB Bank Federation Cup. Mimi ni Mwanaidi Ramadhani, nilikuwa na Thabiti hapa mpaka wakati mwingine. Hii ni Rabbi TV.